Yanga ni kiboko. Yanga ni kiboko. Mwenyekiti, Yanga ni kiboko. Bana Faza, kwema?
Kwema, Niko poa kabisa.
Uko vizuri kabisa. Uko bie.
Niko
Unaonekana wewe ni Simba kabisa wewe.
Mimi sio Simba, mimi Azamu.
Azam. Bana Bigi vipi kwa?
Poa na Mimi ni Simba.
Unaonekana Simba wewe. Bora nimempata mtu wa Simba bwana. Bana Simba mmetishia eh? Mmetishia jana. Ni kama mmeweza kuona harufu hivi kwamba hao wanataka tukimbia wa tarehe 15. Mmesema hamtacheza kama tarehe 15 wasipoleta timu. Sasa je, mtadai pointi?
Pointi ziko wazi tu. Huwezi ukadai, tunapewa.
Kwa sababu nini mpewe?
Si kwa mujibu wa kanuni.
Kanuni zinasemaje?
Usipoleta timu uwanjani, timu ambayo yuko uwanjani inapewa pointi.
Wewe tarehe 8 ulipeleka timu?
Achana na tarehe 8, tunaangalia tarehe 15 iliyopanga. Bodi ya ligi serikali ikapanga tarehe 15. Dabi ichezwe. Sasa wewe usipoleta timu tarehe 15, maana yake tunajua wewe umedharau bodi.
Wao watasema hivi, mbona na wao hawakuleta timu tarehe 8?
Sasa hayo yanakuwa mashindano. Nataka tusikilize bodi ya ligi inasemaje. Umeona eh?
Bodi ya ligi na wao hawakuwasikiliza Yanga.
Sasa unatakiwa usikilize kitu cha sasa hivi, achana na kilichopita. Sasa hivi tunaangalia tarehe 15 itakuwaje.
Okay.
Usipoleta timu uwanjani maana yake biashara imeisha.
Kwa Simba ubingwa huu hapa.
Ubingwa lazima tuchukue. Sasa wewe unaleta timu uwanjani, unategemea ubingwa tusipewe kwa sababu gani? Wakati kanuni inasema usipoleta timu uwanjani maana yake unakatwa point. Point zao unaweza katoa wewe, anapewa yule timu ambayo imefika uwanjani. Kwa hiyo ndio mchakato jinsi ulivyo.
Sawa sawa bana. Ngoja niongee na Faza hapa. Faza. Heshima yako bana.
Asante.
Uko vizuri kabisa. Wewe ni Simba wewe.
Mimi ni mkereketwa kabisa mpaka naumwa.
Yaani wewe ni Simba mpaka unaumwa.
Mpaka naumwa.
Bana mtadai point Yanga sipoleta timu?
Sasa tudai point. Sisi tuna point tutafuta kutoka kwa ajili ya kanuni.
Watapo kwa ajili ya kanuni.
Kanuni.
Kanuni gani hiyo?
Kanuni inasema endapo timu husika sifika uwanjani, mmoja akafika. Basi alifika pe pointi zake tatu na magoli matatu. Sasa Yanga asipoleta timu, sasa tuna pressure naye. Sasa tudai point Yanga tatu tatu Yanga. Sisi bodi ya ligi atafuta tuka pointi zetu tatu.
Vipi kwa mfano bodi ya ligi wakaahirisha tena mechi walau wapeleke tarehe nyingine?
Yaani wakiahirisha mechi ya tarehe nyingine. Mechi inakuja cha bodi ya ligi na Yanga atacheza wao. Simba ingizi timu. Mechi itakuja kwa bodi ya ligi na Yanga atacheza wao mechi yao. Sisi hatukiza timu zile tarehe 15 mwisho wetu.
Kwa nini sasa ni bodi ya ligi wacheze? Msitumie ustaarabu.
Ustaarabu umeshaisha sasa hivi. Sasa hivi
Tarehe 8 ustaarabu ulitumika?
Tena sio tarehe 8. Tarehe 8 kanuni ifanya mechi ivunjwe.
Kanuni gani ambayo ilitumika tarehe 8 mechi kuvunjwa?
Sawa sawa. Simba ni mgeni ile mechi.
Ndio.
Yanga ni mwenyeji. Na sheria zipo.
Ndio.
Hata timu za taifa sheria ipo. Timu mgeni kabla mechi kesho akafanya mazoezi kwa uwanja husika. Simba afika basi saa 1 usiku.
Ndio.
Getini kama bouncer Yanga.
Ndio.
Sasa Yanga wacheza mabouncer, sasa wacheza Yanga.
Wanacheza Yanga.
Kwa nini kama bouncer mlangoni?
Sawa, sheria inasema kwamba endapo timu ngeni ikizuiliwa kufanya mazoezi, basi yule mwenyeji inabidi apigwe faini kama milioni 2 hivi.
Na ndio Simba kwa nataka hiyo.
Sangepigwa?
Sasa bodi ya ligi ndio ulizoa bodi ya ligi. Kwa sababu Simba walipaka malalamiko yao. Tunataka ipitishe hukumu kwa watu watuza pa kuingia uwanjani. Isipopita hukumu atupeke timu. Bodi ya ligi usiku leo ingapa hukumu Yanga bwana ilipeni milioni 2. Simba ndio timu. Simba ngeza timu.
Nyie mmesema mchezi.
Hatujasema tuchezi. Endapo
Sawa, kwa nini hamkupeleka timu?
Wapigwa faini Yanga.
Kumbe.
Hajapiga faini Yanga. Ndio Simba hajapeleka timu. Akipiga faini Yanga milioni 2. Simba angepeleka timu. Kwa hiyo kwa sababu ya ligi sio la Simba. Ndio maana hata barua ya Yanga ile waenda kule kasi. Hata sasa hatujashtaki Simba, tumeshtaki bodi ya ligi. Umeona? Wakati tumeshtaki Simba, Simba ingehukumiwa. Sasa sisi tumeshtaki bodi ya ligi sio Simba. Sasa tunaomba sasa Yanga tarehe 15 Jumapili waite timu.
Wasipoleta ndio imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Wasipopata pointi sasa bodi ya ligi?
Hii ligi itakufa hii.
Hii ligi mwaka huu mna bingwa.
Hii hamna bingwa mwaka huu. Ya ligi itakuwa ina bingwa, haina mshindi wa pili.
Sasa inakuwaje sasa kwa zile timu ambazo zimeshuka daraja?
Itabidi zirudishwe.
Na vipi wale ambao championship wamepanda daraja?
Wabaki kule kule walipo.
Yaani Mtibwa Sugar baki kule kule.
Kule kule rudi tena eh.
Kwa hiyo Tobias Kifaru inabidi apambane tena championship msimu ujao.
Hayo pambane tena. Kwa sababu bodi ya ligi ndio Yanga ndugu zetu hawa wachofanya sio kitu kibaya, umeona? Kudai haki zao ni haki ya msingi ya kwao, umeona? Lakini wasigomee mechi.
Wasigomee mechi.
Wao wadai haki zao, si hela yao, si ya milioni si 200, si 300 wadai tu, lakini mechi wasigomee.
Wewe unahisi kwa nini Yanga anagoma tarehe 15 kucheza? Wewe unahisi?
Anaogopa huyu. Huyu muoga.
Ameshaiona Simba hii ya moto.
Kashaona baki kuna kina Mpanzu, kina
Mpanzu, unamkabaje Mpanzu yao anaumwa?
Diala wala Diala ka Diala. Ama mtu ameugua hapa kama Kibu Denis. Yaani Diala kuna Kibu Denis hapo uwanjani tu. Diala malaria anampanda Uoga bwana huki hapa sasa hivi.
Kumbe huu ni uoga tu Yanga.
Imepanda pressure.
Yaani uoga.
Imepanda
Umeona Jean Charles Ahoua.
Hapa pressure imepanda.
Ahoua top scorer. Penalty akipata akosi Ahoua.